Mtazamaji, na kuelekeza kule Nyeri kwa mwenzangu Margaret Kimathi ambaye pia anazungumzia suala hili la mabadiliko ya tabia nchi kwa afya na kilimo. Kwako Margaret Kimathi.
Naam Nuru, mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha ukame mkubwa sana nchini Kenya ambao uliwahi kushuhudiwa kwa miaka 40 iliyopita, ambapo tumeona mamilioni ya Wakenya wanakabiliwa na baa la njaa na pia wanapoteza mifugo yao kwa ukame ambao umekuwa ukiendelea. Na hapa katika kaunti ya Nyeri, wengi wa watu hapa ni wakulima ambao wanafanya ukulima wa kahawa na pia majani chai. Na moja kwa moja tu ningependa kuzungumza na mkulima na pia mtaalamu wa masuala ya tabia nchi. Karibu sana katika runinga NTV. Hebu tueleze hali ya tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi yamewaathiri kivipi kama wakulima?
Margaret, wakati nilikuwa mdogo ama zamani, hapa Nyeri mvua ilikuwa inanyesha kwa miezi 8 na ukame kwa miezi 4. Sasa hizi tumeona mabadiliko, imekuwa sasa the opposite. Mvua tunaipata kwa miezi 4 na ukame kwa miezi 8. Na haya yameletwa na mambo mbili. Kwanza, tumekuwa na ile uharibifu wa mazingira. Ya pili, kuna kitu tunaita the shift of the true magnetic north. So whereas hii ingine ya kuharibu mazingira tunaweza badilisha, hiyo ingine itakuwa ni ngumu. So kwangu mimi naweza sema mambo haya. Lazima sasa tuache kutegemea kulima na mvua. Vile nimeona serikali hiyo ingine ya Uhuru imeweka pesa mingi sana kutengeneza barabara. Na expect serikali ingine inakuja iweke umuhimu kwa water and soil conservation. Kuhakikisha tumeacha ile kutegemea mvua na tumeanza kutegemea sasa unyunyizaji wa maji kwa kukuza mimea. Ya pili, ni lazima sasa tubadilishe ile mimea tunakuza. Utakuta kama tunategemea mahindi sana. Mahindi inakaa kwa miezi 8. Na ekari moja ya mahindi itakupa tani 2 za mahindi. Tukienda kwa mhogo, na mhogo inaweza fanya ile kazi yote mahindi inafanya. Kwa ekari moja mhogo tunatoa tani 28 na mahindi ni tani ngapi? So ya tatu, kuna sheria iko hii Kenya inasema unga yote yenye tunakula ya mahindi lazima ikuwe fortified na traditional food to the level of 25 to 30%. Ni umuhimu ndio tukue tunaweza kukuza haya hii mimea haihitaji mvua mingi kama mtama, kama mhogo. Na unajua pia nchi yetu, 2/3 ya nchi yetu ni kame. Ndio tuweze kubadilisha na tukue na chakula ya kutosha, lazima sasa tuanze kubadilisha ile mimea tunategemea kwa chakula.
Shukran sana. Nimeweza kuzungumza naye Wambugu Nyamu ambaye ni mkulima na pia mtaalamu wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, na ameweza kutueleza kwamba ni wakati serikali ikaweze kufuatilia mambo ya ukulima na pia Wakenya wakaweze kubadilisha vile wanavyofanya ukulima na pia mimea ambayo wanaweza kupanda. Ni hayo tu kwa sasa, kwako Nuru.
Naam, shukran.